نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo ni neema kubwa, ni neema ambayo yatakiwa kuzingatiwa katika sehemu hii yetu, baada ya kutembelewa na ndugu zetu ambao tunashirikiana na wao katika jambo hili la da'wa, da'wa ya haki, da'wa ambayo la ghalala fiha, da'wa ambayo ni wadhi. Hii ni neema katika neema ambazo zinampitia mwanadamu kuweza kutembelewa na watu ambao wanawakumbusha mambo katika dini yao, kwa sababu wengi wetu tutasema tunafahamu, kwa hiyo tutasema tunakumbushana. Kwa hiyo hii ni neema na lazima sisi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi kwa leo siyo mzungumzaji, kwa sababu mimi hapa ni mwenyeji, walillahi alhamdu. Uwanja huu ni wa ndugu zangu hawa ambao wametutembelea, wameacha sehemu zao wakaja ili tushirikiane na sisi. Ila kabla sijawaachia uwanja, nitawakumbusha miongoni mwa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amempatia mwanadamu, na mwanadamu haichungi neema hiyo, neema ya wakati na vile watu wanavyopoteza wakati wao katika mambo ambayo la yusminu wala yughni min juu. Watu wanapoteza muda wao katika vitu ambavyo havina manfaa na wao, la fi dunyahum wala fi ukhrahum, havina manufaa kwenye dini yao wala kwenye dunia yao. Kawanja hili la ilmu, kawanja hili la dhikrullah, kawanja hili la kujenga imani zetu ni katika yale makawanja ambayo laha fadlun adhim, makawanja ambayo ni bora sana, lakini sisi nyakati hizi hatuzitumii, bali kuna wenzetu saa hizi wapo sehemu ambazo kama ni za maasiya, lakini sisi ambao ni wachache tumefika sehemu hizi. Hii ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa hasa vijana, ni juu yenu kupapia suala hili la kusoma, suala hili la kuienzi dini yenu, kushikamana na manhaji nabii sallallahu alayhi wasallam, kwani elimu inabebwa na vijana, kadhalika na wazee wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala ikhtarahum. Nakumbuka maneno ya Zaid ibn Abi Zarqa, Allah amrahamu, asema kharaja alaina Sufyan, yani Thauri Abu Sa'id. Siku moja Sufyanu Thauri akaja kwetu sisi, wa nahnu shabab, na sisi ni vijana, bado umri wetu ni mdogo. Faqala Sufyan ibn Sa'id ath-Thauri akawaambia wale vijana, ya ma'shara shabab ta'ajjalu barakata hadha al-ilm fa innakum la tadruna la'allakum ma tablughun ma tu'amilun. Sufyan ibn Sa'id ath-Thauri akawaambia wale vijana, ya ma'shara shabab, enyi vijana, taajjalu barakata hadha al-ilm, kimbilieni baraka ya ilmu, bimaana kukimbilia kuichukua ilmu kabla ilmu haijaondoka, kabla ilmu haijaenda. Sufyan akawanasihi wale vijana, Wapapie suala la kusoma, taajalu barakata hadha alilm fa innakum la tadrun, kwa sababu nyinyi hamjui, labda yale mnayokusudia hamwezi kuyafikia. Kwa hiyo kijana na Muislamu kwa jumla, yeye kupapia suala la kusoma ni suala ambalo kwamba ni muhimu. Makawanja kama haya mtu kuyatembelea yakiwa karibu na yeye ni makawanja muhimu sana. Hapa tulipo malaika wapo na sisi, hapa tulipo tunapata ile neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hili limetokea enzi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja hadithi ya Anas ibn Malik ambayo ameipokea Imamu Tirmidhi. Asema Anas bin Malik, kana akhawan, kulikuwa na ndugu wawili, vijana wawili, ala ahdi nabii sallallahu alayhi wasallam, enzi za Mtume sallallahu alayhi wasallam kulikuwa na watu wawili. Fakana ahaduhuma yati nabiya sallallahu alayhi wasallam, yule kijana mmoja alikuwa akienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yulazimuhu wa ya'khudhu al-ilm, anakaa na Mtume mara kwa mara. Wal akharu, na yule kijana mwingine, mtu mwingine, yahtarifu, anafanya kazi. Kwa hiyo ni vijana wawili, familia moja, mmoja anakaa na Mtume mara kwa mara, hakosi yale makawanja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yule wa pili yahtarifu, ya anafanya kazi, anajukumika. Yule wa kujukumika akaendelea na hali ile, anatafuta riziki, anapata shida, lakini mwenzake huyu kana kwamba hili suala kutafuta riziki halioni umuhimu, yeye yuko na Mtume tu, yasoma, yakaa na Mtume mara kwa mara. Fashaka almuhtarifu akhahu ila nabii sallallahu alayhi wasallam, yule anayefanya kazi na biashara akaenda akamshitaki ndugu yake kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, ndugu yangu huyu hafanyi kazi, mara kwa mara yuko na wewe, mimi nashughulika, natafuta riziki yangu na yake. Baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kumsikiliza yule bwana anavyomshtakia mwenzake kwa sababu hatafuti riziki, yuasoma yuakana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia yule bwana, la'allaka turzaqu bihi, huenda wewe unaruzukiwa kwa sababu yake, sio kwa sababu yako. Aa, wewe Allah anakufanyia sahali, unapata riziki yako, mambo yako yanakuendea kwa sababu ya huyu. Hadha fihi ubainifu wa fadlul ilm na barakatul ilm, kwamba mtu saizi akikaa hapa akisikiliza anao labda anapoteza, wenzake wanatafuta huko labda wanafaidi. Mtume akasema hapana, huenda wewe unaenda mbio huko unapata riziki yako, sababu ni huyu ambaye yuko na mimi hapa. Kwa hiyo makawanja haya tusiadharau ndugu zangu, tukiyapata mitaani kwetu, miji yetu, basi tuyapapie, tukae, tusikilize, tufaidike. Mimi nitakomea hapa, tawapisha ndugu zangu waendelee na kikao hiki mpaka pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala sayuwafiquna. Tamkaribisha ndugu yangu Abu Ishbal Salim Suyuti. Bismillah ya.